Anayesema anakupenda. Wewe unayefanya kazi, usiwe mwepesi sana kujieleza kwa kila mtu. Si kila aliyekuja mbele yako ni mzuri. Kuna watu ambao ni demonic spy, wapelelezi wa kipepo, pelelezi wa kishetani. Watachukua taarifa zako, unajieleza, wanachukua, wanakoti unayoyasema, wanachukua yale maneno, wanachukua. Unajua kushtuka, hii vita inatoka wapi? Sijakosea, sijamkosea mtu, kazi ninafanya kazi hivi, inatoka wapi? Kuna demonic spy ambao wamekuja kwenye maisha yako na ukajieleza kwao kila kitu, na wale ndio wanaotumika kukuharibu sasa. Ndio maana Biblia inasemaje? Msiwe wepesi kunena, ila kuweni wepesi kusikia. Kuna watu ambao wape sikio wajieleze, usijieleze kwao. Anasema iweni wepesi kusikia, si kunena. Sasa Wakristo imekuwa vice versa, wao ndio wanasema sana, halafu adui zao wanafanyaje? Wanasikiliza sana. Mimi ukija, principle yangu ya kwanza lazima nikusikilize, unasemaje? Unasemaje? Mtumishi amekuja jana hapa, Samuel tulikuwa naye ofisini, nikamwambia, "Hey, mtumishi sema, unasemaje?" Aanze kujieleza, unasemaje? Then baadaye nilipomhudumia, nikamwambia umeona nini? Akasema nimemuona Mungu aliyeongea na mimi hapa, hajawahi kuongea sehemu yoyote. Nimeenda mpaka kwa TB Joshua, nimeenda mpaka kwa John Chi, nimeenda mpaka wapi, lakini majibu nimekuja kuyapata kwenye ofisi hapa, sijui wapi unaita Tegeta, sijui kwa Makame. Nikamwambia wow, Mungu akubariki. Nenda kama ulivyoona Mungu ameongea na wewe, ndivyo ambavyo ukawashuhudia na wengine wote kwa jina la Yesu. Sio akaondoka. Sio mtu mwepesi kujieleza. Ongea nikusikilize. I believe wakati nimempa mtu chance ya kujieleza, there is a special anointing itakuingia tu. Hata kama una uadui ndani yako utaulopoka tu. Lazima utasema kwa sababu nina upako ambao uko ndani yangu. So kama umekuja kuniattack, nikikupa sekunde 2 ujieleze, lazima utasema ulichokuja nacho. Lakini ukiwa mwepesi wewe kujieleza, ndio maana watu mnakuwa attacked kwa sababu mnaongea sana. You talk too much. Kuna watu wape sikio lako wasikilize. Usiongee sana, wape sikio. Kuna mtu akiona anakaa na wewe anapiga story uongei, atakuwa wa kwanza kukupa vitu. Hivi unajua una maadui sana. Unasema hivi unajua una maadui sana. Wewe hujui. Anaanza kukupa mipasho. Tulikuwa pale. 1 2 3. Oh. Kuna hiki na hiki. Lakini ungekuwa unajieleza sana usingejua. Yesu alijua ninapelekwa kuuawa. Wakamuuliza, wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Akasema, ninyi ndio wasema, not me. But nyinyi ndio mnaoshuhudia kwamba mimi ndiye mfalme wa Wayahudi. Alafu akakaa kimya. Pilato akamwambia, nina mamlaka ya kusema uawe na nina mamlaka ya kusema uachiliwe. Sema kwa nafsi yako, wewe ndio mfalme wa Wayahudi. Akakaa kimya. Sasa unaulizwa na mheshimiwa, umekaa kimya. Wakainuka wengine sasa. Angalia, baada ya Yesu kukaa kimya, anataka asikie. Wakainuka mashahidi wa uongo, wakasema, tumemsikia kwa vinywa vyetu akijishuhudia kwamba yeye ndiye Kristo na yeye ndio mwana wa Mungu. Pilato akasema hivi, sioni neno baya kwake, siwezi kumhukumu kwa kesi hii ya kumuua ama kumsulubisha, ninanawa mikono. You see? Kwa sababu ya ukimya wa Yesu unampunguzia vita. Wale wakasema hivi, ukinawa mikono usipotoa waraka wa yeye kusulubishwa, basi wewe upo kinyume na utawala huu. Ili uonekane uko pamoja na sheria, lazima uwe ni mmoja waliohusika kumsulubisha. Akasema mimi ninamtoa, ila sihusiki na chochote. So akamtoa Yesu, akanawa mikono akaondoka. Wakati Pilato ameenda nyumbani kwake usiku, mke wake akamwambia, njoo mume wangu. Akamwambia, sikia, jana usiku wakati Msulubisha huko nje, amenitesa sana kwenye ndoto. Nimelala kwa shida, nimelala nikiota na weweseka kuhusu yeye kwamba hana hatia. Pilato akamwambia mke wake, na ndio maana nimenawa mikono. Msome kitabu cha Mathayo. Yesu alishawahi kumtesa mtu kwenye ndoto. Wewe unateswa hata mna anayekuota. Lishwa vyakula mna anayekuotea tu kwamba tumuombee. Peleka Kilombero ukalime sukari. Hakuna hata aliyeguswa na Roho Mtakatifu, jamani tumuombee mwenzetu alilishwa. Yesu anamkamata. Lakini kuna mwanamke mke wa mtu anasema Yesu anamsumbua mtu kwenye ndoto. Mimi nakuombea yeyote ambaye anakuplani mabaya ukamsumbua kwenye ndoto. Ukamsumbua kwenye ndoto. Yeyote ambaye anakufanyia vita ambayo haina sababu, Mungu wako aliye ndani yako akamsumbua kwenye ndoto. Watu wanapoitikia ni kama vile hawataki. Nasema yule aliyekuwazia mabaya wewe, Mungu akamsumbua kwenye ndoto zake. Yaani akakose usingizi kwa jina la Yesu. Akakose usingizi kwa jina la Yesu. Yule ambaye anakusumbua kwenye kazi yako.